Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri, kipindi ambacho kimejaa neema, kipindi ambacho tunakula neno la Mungu katika meza ya Mungu, akitupatia mkate wa uzima ili tuweze kusonga mbele. Lengo la kipindi hiki ni maombi, lakini pia kukupa uwezo wa kusimama kiroho. Unajua, kama mtu atakuwa tu unaombewa lakini hujapewa mbinu namna ya kufanya, itakuwa unafanywa kuwa mtumwa. Utakuwa unamtafuta huyu mtu siku zote akusaidie. Lakini kipindi hiki tunatumia muda mwingi kukupa elimu, na mwisho tunaomba pamoja, ili mchungaji awepo asiwepo, unaweza ukasimama mwenyewe kiroho. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia jinsi ambavyo tunashinda vita ya kiroho. Tunashinda kwa kupitia damu ya Yesu, tunashinda kupitia neno la ushuhuda. Ndivyo kitabu cha Ufunuo kimetuambia. Tunapoongelea damu ya Yesu, hatuongelei kimiminika, tunaongelea uhai. Tunasema damu ya Yesu kwa sababu katika damu ndipo kuna uhai. Yesu alilipa deni kwa kutoa uhai wake mwenyewe ili sisi tuweze kuokolewa. Alitendewa kile ambacho sisi tungetendewa ili sisi tutendewe kile ambacho Yesu angetendewa. Ina maana ya kwamba amechukua nafasi yetu ili sisi tuchukue nafasi yake. Sisi ni watoto wa Mungu kwa kuwa ameturudisha katika nafasi tuliyoipoteza. Tunashinda kwa neno la ushuhuda kwa kuwa neno lina nguvu. Angalia kile ambacho unajisemea we mwenyewe. Angalia kile ambacho unawasemea watu wengine. Maneno yana uzito. Sayansi ya sasa imethibitisha hili. Zamani tulikuwa tukisoma maneno tunaona kama ni lugha ya mafumbo au ya mashairi, lakini sayansi imethibitisha. Biblia inasema kila mmoja atatoa hesabu ya maneno yake aliyoyasema. Sayansi imekuja kuprove ya kwamba maneno unapoyatamka yana nguvu. Wameenda zaidi ya hapo, wanathibitisha kwamba mimea inaweza kusikia. Kuna frequency inazalishwa katika maneno, emotions. Wamegundua yote haya, lakini Biblia imeyasema haya miaka mingi iliyopita. Nikisoma vitabu vya Ellen White ambaye aliishia darasa la 3, haya yote ambayo anayasema ameyaandika kwenye vitabu vyake, na wakati huo watu walikuwa wanamdharau kwa sababu ya elimu ndogo. Hawakujua kwamba huyu mtu ana mafunuo maalum ya kimungu. Ameeleza yote haya. Maneno yana nguvu. Geuza maneno unayojisemea, kwa sababu kwa kuongea kwako unaweza kujiletea ushindi au kushindwa. Kuanzia leo, fanya tathmini, unasema nini? Badilisha ndani ili utoe kitu kilicho sahihi. Sasa leo tuna somo zuri sana ambalo lina kichwa kinachosema kumtumaini Mungu kama silaha ya kiroho. Silaha ziko nyingi, kitabu cha Efeso kimeeleza, na pia kuna kitabu nimeandika silaha 7 za kiroho. Unaweza kuzipata kwa wainjilisti wa vitabu ambao wanauza kitabu kile, kipo kwa Kiswahili, tunaandaa kwa Kiingereza pia baadaye. Utakisoma vizuri uone zile silaha, na kuna kingine namna ya kusikia sauti ya Mungu. Kuna siri za maombi yaliyojibiwa. Utakuta kwa wainjilisti wa vitabu, utaona jinsi ambavyo ni haya mambo tumeelezea. Silaha ziko za aina nyingi sana. Leo naongelea habari ya kumtumaini Mungu kama silaha ya kiroho. Kitabu cha Zaburi 118 fungu la 9 anasema, afadhali kukimbilia usalama Mwenyezi Mungu kuliko kuwatumainia viongozi wa dunia. Nilishangaa siku moja wakati ninakwenda katika ibada ya asubuhi ofisini, mtu ambaye alikuwa amepangwa kutoa neno alitoa neno ambalo ni neno ambalo ni somo hili ambalo nilikuwa naliandaa. Nilishangaa sana. Asilimia kubwa karibia 60 ya maneno ambayo aliyatamka siku ile asubuhi yapo katika somo ambalo nilikuwa naliandaa. Kwa hiyo wakati anahubiri mimi nilikuwa shocked kabisa, nashangaa. Mbona huyu mtu anaongea kitu ambacho na mimi ndo nakifanyia kazi wiki hii kwa ajili ya neno? Unajua siri ya sisi tunaohubiri ni hii. Tunahubiri kile kitu ambacho Mungu anatuletea, lakini ujue kwamba kinatupatia faida sisi kwanza, ndipo kije kwako. Neno linapokuja kuonya, linanionya mimi kwanza kabla halijaja kukuonya wewe. Hiyo ndio kanuni ya kiroho jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikamsikiliza yule mtu anavyohubiri, nikapata vitu vipi ambavyo niliviweka. Hebu rafiki yangu unanisikiliza leo kupitia Hope Channel, kaa vizuri, usubirie Mungu akupatie neno kupitia kipindi cha siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru sana. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa masaa haya ambayo umekubali tuweze kusikia sauti yako.
Mtazamaji ambaye anatazama sasa, mguse kwa neema yako, mpatie uwezo wa kuelewa, lakini katikati ya somo, ambaye anahitaji uponyaji akapokee, ambaye anahitaji faraja akapate. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Unaamka asubuhi, nini kitu cha kwanza ambacho kinakuja akilini mwako? Ukiwa mkweli kabisa, utakubaliana na mimi, unashika simu yako. Ndicho kitu cha kwanza. Na unapoishika simu yako, huenda unaangalia muda ya kwamba imekuwa ni saa ngapi, mambo kama hayo. Mwingine anafanya ibada. Ninajua kabisa ni wachache ambao asubuhi kabla ya kushika simu anaanza na ibada. Idadi kubwa wanaanza na simu, kwa sababu simu zimewekwa zina kila kitu, ndio muda, ndio kila kitu kiko hapo. Lakini angalia tulivyo makini na maisha yetu ya leo kwenye kizazi hiki. Kama kuna kizazi kimejaa taarifa nyingi ni hiki. Jambo linatokea Marekani sasa hivi hapa, tunalipata Afrika sasa hivi hapa. Wanaoishi Marekani zamani walikuwa wanatarajia sana kusikiza redio ili ajue nini kinaendelea nyumbani, lakini leo huna haja. Panafanyika kitu Kenya sasa hivi, Uganda, Rwanda, Tanzania. Mtu aliyeko Marekani, Uingereza anakiona kwa wakati ule ule. Ni kizazi kilichojaa taarifa. Tuko makini kuangalia hali ya hewa ya leo. Tuko makini kuangalia kwamba hivi ninakopesheka, naweza kupewa mkopo au siwezi kupewa. Lakini unapoangalia mambo ya kwamba unaweza kukopesheka au huwezi, huna muda wa kuangalia joto lako la kiroho. Hivi hali yangu ya kiroho ikoje? Hasa tunapoongelea uamsho, tunaongelea uamsho kwa mtu binafsi. Uamsho sio hoja ya kanisa. Uamsho ni hoja ya mtu mmoja mmoja. Umekaa na kuangalia joto lako la kiroho, ukajichunguza wewe mwenyewe, ukasema hapana, hapa kuna maeneo natakiwa niyafanyie kazi katika maisha yangu. Una orodha ya applications za simu, za kompyuta, za vitu mbalimbali, lakini mpaka mazoezi, kuna vitu vina track mazoezi. Mimi mwenyewe nayeongea na wewe nina application yangu ambayo ina track nimetembea hatua ngapi, na mara nyingine inanitia moyo. Wakati mwingine inaniambia leo umekaa sana. Ninazo hizi. Tunaangalia uwekezaji, lakini je, tumeangalia vipimo vya kiroho na kuona tunasonga mbele kiroho namna gani? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa kujiuliza kila wakati. Kizazi hiki kimejaa taarifa. Leo watu wanapimwa, ubora wa mtu unapimwa kwa vitu alivyo navyo. Kosa kubwa sana. Vitu alivyo navyo ndio tunaangalia kwamba huyu mtu ana uwezo kiasi gani, huyu mtu yukoje. Lakini ukweli wa Mungu uko hivi, sio kila mtu mwenye vitu alipata kwa uhalali. Kwa kwangu mimi ukiniuliza, ubora wa kitu haupimwi kwa jinsi kilivyo, ila unapimwa kwa njia iliyotumika kupatikana. Hiyo ndio itaniambia kwamba kitu ni bora au sio bora. Lakini pia siku hizi kumekuwa na changamoto kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaangalia likes ngapi anazo. Unaona tunavyoweza kama tunachukuliwa kupelekwa mahala fulani hivi. Haya ndiyo mambo ambayo kwa kila kizazi walipata mitego kulingana na wakati wao. Kwa hiyo kila mmoja lazima aangalie huu mtego ambao unaupata kiroho sasa hivi hapa, ninatokaje? Je, naweza kutambua kwamba ni mtego au siwezi kuutambua? Haya ni mambo muhimu ya kuangalia. Sikia nikwambie rafiki yangu unayetazama. Na katikati ya maajabu haya ya kiteknolojia, kitu cha kale na cha kibinadamu sana kimepotea. Uwezo wa kutumaini katika asiyeonekana, kisicho na kikomo na kilicho nje ya udhibiti wetu kabisa. Mchungaji, hapo unamaanisha nini? Twende kidogo na Mungu akusaidie hapo uweze kuelewa. Natoa mfano wa mimi hapa nipo studio naongea na wewe, wewe unanitazama kwa njia ya television. Hakuna waya unaoniunganisha mimi na wewe, lakini hapo ulipo unatumia kifaa chako. Inaweza kuwa television, TV, runinga, inaweza kuwa simu ya mkononi, inaweza kuwa kompyuta. Kuna watu hapo wanafollow YouTube direct, wanafuatilia hapa, wanachati hapa, lakini hakuna waya unaotuunganisha. Je, una habari ya kwamba kuna kitu kisichoonekana ambacho kimeniunganisha mimi na wewe? Sasa hivi hapa niko studio, lakini niko chumbani kwako. Sasa hivi niko studio, lakini nipo hapo katika sitting room yako, niko sebuleni kwako.
Kuna kitu kisichoonekana. Kwa tunaamini zaidi teknoloji ya kwamba ina uwezo wa kuniunganisha bila waya na mtu, tukaongea kwenye simu, tukachati, tukafanya hivi, lakini tunashindwa kutegemea nguvu au kitu. Nakosa lugha nzuri hapa. Tunashindwa kumtegemea Mungu asiyeonekana kwa sababu tu hatuwezi kumuona, tunakuwa na mashaka. Hebu hapa kila mmoja aanze kujipatia changamoto yake hapa binafsi, kwamba kuna jambo lilikupata kwenye maisha na ni kweli umeambiwa mtegemee Mungu, lakini unashindwa kumtegemea Mungu kwa sababu humuoni. Kwa kuwa sisi ni viumbe ambao tuna mwili na damu, tuna tabia ya kuamini zaidi kile tunachokiona. Tumesahau pia sisi ni viumbe wa kiroho, ambapo tunatakiwa kujua kwamba hali yetu ya kiroho ina nguvu kubwa na matokeo makubwa kuliko hali yetu ya nje. Tungelijua hili, tungetengeneza hali yetu ya kiroho zaidi kuliko tunavyohangaika na hali yetu ya kimwili. Sijasema usishughulikie mwili wako, ila nimesema tungeweka jitihada, effort kubwa kwenye hali ya kiroho kuliko hali ya kimwili. Mchungaji, hapa unamaanisha nini? Tutaona vizuri hapo mbele uweze kuona uzito wa hiki ambacho nakisema. Biblia inatuambia kuhusu mfalme aliyekabiliwa na jaribu hili la kushindwa kutegemea kisichoonekana. Mfalme Daudi. Daudi hatuwezi kuacha kumsema kwa sababu ya kile ambacho Mungu alimwahidi. Mungu alimwahidi kwamba katika ukoo wake hatakosekana mtawala. Na kweli mpaka leo kuna mtawala anayetokea kwenye kiti cha Daudi, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa ukoo wa Daudi. Pamoja na mema yote ya Daudi ambao Mungu anamtaja na urafiki wao waliokuwa nao, Daudi hakuwa mkamilifu. Alikuwa na makasoro mengi sana. Na kupitia makasoro yake ndio tunajifunza sisi. Tunaona ya kwamba hivi kumbe kuna hiki. Ninapoongea na vijana mara nyingi napenda kuambieni vijana ya kwamba kizazi hiki hatupaswi sana kutumia mithali inayosema kujifunza kupitia makosa. Ile mithali tungeitumia kidogo sana, lakini zaidi sana natamani hiki kizazi kitumie mithali hii, tujifunze kupitia makosa ya wengine. Aha, kwa hiyo mchungaji unamaanisha ya kwangu nisijifunze? Sina maana hiyo. Ukijua makosa ya wengine waliokosea, itakusaidia kuepuka makosa yako wewe mwenyewe. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Why the Giants Fall. Kile kitabu ukisoma kinakuonyesha jinsi ambavyo watu walifanya mambo wakakosea wakaanguka. Hakuna kipya chini ya jua. Usijidai unajua vitu. Soma, angalia wengine walipitia nini. Sasa Mfalme Daudi kuna mambo alipitia ambayo leo tukijifunza sisi tunarudi katika mstari. Hutajifunza kupitia makosa yako, utajifunza kupitia makosa ya wengine zaidi. Ili usirudie yale makosa, jifunze, soma wengine. Profesa Reuben Mugerwa ni kati ya walimu walionifundisha. Nakumbuka maneno yake alisema siku moja darasani. Akasema, kama husomi wengine, hakuna atakaye kusoma wewe. Yaani huwezi kuwa na kitu wewe peke yako mpaka watu waseme, hey, ase fulani amenisaidia. Na wewe soma wengine ili uongeze material. Unapokusanya taarifa, unatengeneza kitu chako, unatoka upya. Daudi alifanya makosa gani? Wewe ambao unafuatilia kwa njia ya television, unaweza ukasoma nami slide hii. Majemadari wake walikuwa mashuhuri. Majeshi yake hayakushindwa kamwe. Kwa kila kipimo cha nguvu za kidunia, Daudi alikuwa hashindiki. Na kisha siku moja alifanya uamuzi ambao ungegharimu maisha ya watu 70,000 wasio na hatia. Daudi aliamua kuwahesabu wanajeshi wake. Tukisema kwamba jamaa alikuwa majeshi yake hayashindwi, ni kweli. Utaona huko mbele nitakavyokuelezea. Lakini mwanazuoni mmoja wa theolojia anasema Wafilisti wakipigana na Israeli wakati wa utawala wa Mfalme Daudi walikuwa wanauliza swali kabla hawajaingia kwenye vita, wanauliza watu, je, Daudi yupo? Wakiambiwa Daudi yupo, jamaa wanasema ole wenu Wafilisti. Yaani wanajua kabisa ya kwamba huyo jamaa kama akiwepo hapo, sisi hatuwezi kushinda hiyo vita kabisa.
Wanamjua Daudi vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kutrain watu kupigana, lakini yeye mwenyewe alikuwa anapigana. Unajua Biblia imemtaja katika historia za Waebrania, wamemtaja Daudi kama mtu wa vita, man of valor. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Sikia, sio kwa sababu kuhesabu wanajeshi kulikuwa na uovu asili, sio kwa sababu alikuwa anapanga jambo lolote baya, lakini kwa sababu katika kile kitendo cha kuhesabu Daudi alifichua jambo ambalo lilikuwa linaota kimya kimya, kwamba usalama wake ulitegemea si katika ahadi ya Mungu, bali katika idadi ambayo angeweza kuihakiki. Kwa hiyo kosa lake lilikuwa ni nini? Kosa la Daudi lilikuwa ni kuhamisha utegemezi kutoka kwa Mungu na kuleta kwa vitu. Mungu akusaidie sana. Kuna vitu leo utajifunza vitu vingi sana katika makosa ambayo huenda kwenye maisha umeyafanya yakakuletea hasara. Unaona, kosa la Daudi moja la kuhesabu jeshi likaleta hasara ya watu 70,000. Sio kitu cha mchezo. Lakini kosa ambalo huwa wahubiri wengi ikiwemo mimi hatulisemi, au kama tunalisema huenda hatulisemi katika uhalisia wake, hatulisemi katika uzito wake, kwamba Daudi alikuwa anatangaza kwamba nguvu zake zilitokana si kwenye imani kwa Mungu, bali kwenye idadi ya jeshi. Rafiki yangu unanisikiliza, Daudi alikuwa anatangaza kwamba mustakabali wake ulihakikishwa si kwa agano, bali na wingi wa mashujaa walio chini ya amri yake. Kosa kubwa sana. Lakini siku alipofunuliwa macho ya kiroho, ambacho ndicho nami naomba leo Mungu akusaidie unayenitazama, Mungu akufunue macho ya kiroho uone zaidi ya hicho unachokifikiria. Siku alipofunuliwa macho ya kiroho katika Zaburi 118 fungu la 9, ndipo anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Kiswahili cha kisasa kikasema kuliko kutumainia viongozi wa dunia. Kuna kitu kilitokea, Daudi akafunguliwa macho, akashtuka, akasema hivi kumbe kuna kosa kubwa nimefanya hapa. Ahadi ya somo la leo si kwamba utafika amani kamilifu bila vikwazo au kwamba kumtumaini Mungu inamaanisha unaacha kupanga au kukusanya rasilimali. Hapana. Badala yake utaelewa chanzo cha kweli cha nguvu. Utajifunza kutofautisha kati ya hekima na ibada ya sanamu, na utagundua kwamba kumtumaini Mungu ndicho kitendo chenye matokeo zaidi, chenye nguvu zaidi na cha kimapinduzi zaidi unachoweza kufanya katika kizazi chako. Kwa lugha nyingine, wafundishe mpaka watoto wako wajue kumtumaini Mungu kuliko kukutumaini wewe. Ifikie hatua kama huna pesa. Ninajua kwamba huwa wanasema kabisa kwamba katika saikolojia wanasema kwamba usipende kuambia watoto kwamba huna pesa. Mimi ambaye nachanganya saikolojia na kiroho nasema waambie. Waambie watoto wako ya kwamba huna pesa. Waambie watoto wako ya kwamba sasa tumuombe Mungu ili tupate pesa. Waambie watoto wako Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Watoto wako wakue wakijua kwamba pamoja na kwamba tuna biashara, tunafanya kazi, lakini baba yetu hapa nyumbani ana baba yake ambaye yuko mbinguni, ambaye pia ni baba yetu. Unawafundisha watoto kumtegemea Mungu wakiwa wadogo. Dunia inawatoa watoto wako leo, ukiangalia kwenye jamii kwa ujumla, inawatoa watu kutoka kumtegemea Mungu na kutegemea akili zao, kutegemea hekima zao, kutegemea ujuzi wao, kutegemea elimu zao, kutegemea pesa zao. Mpaka hata katika mafundisho ya ndoa nimeogopa sana nikiona ilikuwa ina trend wakati fulani, watu wanakuambia ya kwamba ili ndoa iweze kudumu tafuta pesa. Na hicho kime trend sana kwenye mitandao. Ni kushifti, ni kutoa ukweli na kuweka elimu ya kidunia katika masuala ya kiroho. Mimi sikubaliani na hilo kabisa kabisa kabisa. Kuna watu wana pesa na ndoa zinavunjika. Bill Gates ndoa ilivunjika. Utaniambia na shida gani? Kuna matajiri wakubwa sana ambao hawana amani katika ndoa zao. Mimi nasema hivi, ukitaka ndoa yako iweze kudumu vizuri kwa amani, sina maana hamtakuwa na changamoto, lakini ukweli uko hapa, tafuta hekima ya kimungu. Simple. Hekima ya kimungu itakuongoza namna ya kupenda. Hekima ya kimungu itakuongoza namna ya kuheshimu mume. Hekima ya kimungu itakufundisha kumlea mtoto. Hekima ya kimungu ina kila kitu. Pesa, unataka kuniambia pesa zinadumisha ndoa? Hicho kitu sikubali kabisa.
Hakina ukweli wote. Mnataka mhamishe sasa ndoa itoke kwenye kujitoa kwa watu wawili wanaounganika pamoja, iwe kutumikiana kwa ajili ya faida. Hakuna kitu kama hicho. Daudi alikosea, akageuka, akaanza kuangalia mambo yake, akaanza kudhani ya kwamba vitu vinaweza kumsaidia. Daudi alitegemea nguvu iliyoshindwa kuokoa. Kosa alilofanya, alishindwa, akashindwa kuelewa kwamba hizi nguvu ambazo anazitegemea yeye haziwezi kumwokoa. Sikia nikwambie, jeshi lenye nguvu sana, mashuhuri sana, na lionekanalo kama lisiloshindwa, kiasi kwamba kiongozi yeyote mwenye akili timamu angeamini analindwa nalo, halikumfaa Daudi saa ilipofika. Na kweli alikuwa nalo. Daudi alikuwa na mashujaa, sio wanajeshi tu wa kawaida. Alikuwa na mashujaa wenye nguvu, watu ambao wanaaminika, walikuwa wanamzunguka. Ulinzi wake ulikuwa ni mkubwa. Na mimi nikuulize, wako wapi viongozi wakubwa wa dunia hii ambao walikuwa na ulinzi mkubwa kabisa? Wako wapi leo? Wako ambao wale walinzi wao waliwalinda mpaka mwisho kabisa, waliwalinda kwa nguvu zote dhidi ya maadui zote, lakini walishindwa kuwalinda dhidi ya magonjwa yaliyowaua viongozi hao. Pamoja na ubora wao wote, saa ilipofika kansa ilitafuna. Madaktari walitibu. Unaweza kusema lakini mchungaji, kuna dawa za kansa. Ndio, nakubali zipo, watu wanapona kansa pia. Lakini una habari madaktari hawa watakwambia ukweli kwamba kuna aina ya kansa ambazo haziwezi kupona, hatuna dawa yake, hakuna namna. Ndipo utajua kwamba kuna wakutumainiwa kuliko mali, kuna wakutumainiwa kuliko elimu, kuna wakutumainiwa kuliko chochote, ambaye ni Mungu wa mbinguni. Hebu tuangalie kidogo tu mashujaa wa Daudi kwa dakika chache. Mashujaa wa Daudi walikuwa wafuatao. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe utasoma kile Kiswahili ulichokizoea wewe. Samueli wa pili sura 23 fungu la 18. Wa kwanza alikuwa anaitwa Abishai nduguye Yoab mwana wa Seruya. Alikuwa mkuu wa mashujaa 30. Yeye alipigana kwa mkuki wake dhidi ya watu 300, akawaua, akajipatia jina miongoni mwa wale mashujaa watatu. Hey, nisikize kidogo hapa. Ukuu hauji kwa kusema nataka kuwa. Ukuu unakuja kwa matendo ya ukuu. Biblia inasema vipawa vya mtu vitamketisha na wakuu. Maana yake una nini? Huyu anasema kwamba alikuwa mkuu wa mashujaa 30. Yaani katika top 30 wa Daudi, kiboko yao alikuwa anaitwa Abishai. Na Biblia inaweka wazi kwamba mkuki wake mmoja aliua watu 300. Wewe niambie, ndume moja inaua watu 300. Huwezi kucheza na huyu mtu. Hawa ndio watu ambao wanamzunguka Daudi hawa. Wote hawa ndio wanamzunguka hawa. 300. Na kuuliza wewe unanitazama, umewahi kuua hata nyoka? Yaani usihangaike habari ya nyoka. Hata. Lakini jamaa aliua watu 300. Fungu la 19. Je, huyo hakuwa mashuhuri zaidi miongoni mwa mashujaa watatu? Kwa hiyo akawa kamanda wao, lakini hakuwa shujaa kama wale mashujaa watatu. Unajua hili fungu kidogo linakuchanganya kidogo. Kumbe kuna 30, alafu kulikuwa na top 3. Anasema katika wale top 3 jamaa alikuwepo huyu Abishai. Lakini anakuambia katika hawa watatu hawa bado jamaa hakuwazidi. Kwa hiyo kuna jamaa wengine tena wana nguvu kumzidi. Hawa ndio kikosi cha kumlinda Daudi. Twende fungu la 20. Naye Benaya mwana wa Yehoyada kutoka Kabzeel alikuwa askari shujaa ambaye alifanya mambo mengi ya ajabu mpaka hayakuandikwa. Yaani jamaa alifanya vitu mpaka mwandishi anasema mambo mengi ya ajabu. Ukimwambia ni yapi, anakuambia nakutajia machache. Haya yapi? Aliwaua mashujaa wawili kutoka Moabu, na siku moja wakati wa theluji alishuka shimoni na kuua simba. Jamaa mmoja huyo. Fungu la 21. Vile vile aliua jitu la Misri. Misri huyo alikuwa na mkuki, lakini Benaya alimwendea akiwa na fimbo tu, akamnyang'anya mkuki huo na kumuua Misri kwa mkuki wake mwenyewe. Ili jamaa sio la kuchezea. Lilipambana na giant. Benaya alikuwa na mwili mdogo, lakini akapambana na ile giant akalimaliza kutoka Misri. Yeye alikuwa na fimbo peke yake tu, lakini huyu jamaa alikuwa na mkuki, akampiga na akatumia mkuki wake kumuua. Unataka kusema nini mchungaji? Inamaanisha ya kwamba Mungu akiwa na wewe haijalishi una nini mkononi. Mungu aliyemuokoa Benaya anaweza kukuokoa na wewe, haijalishi aliyeko mbele yako ni giant kiasi gani. Usitegemee kafimbo.
Kama Benaya fimbo yake ilimtisha, hatujui kwamba yule jitu aliona nini, lingefufuka tungeliuliza, wakati Benaya anakupiga uliona nini? Huenda liliona ile fimbo na mkuki ulikuwa mkubwa, au huenda Mungu alisababisha likaparalyze tu likakosa nguvu. Mungu anaweza kukutoa. Usianze kuangalia hali yako, angalia Mungu uliye naye. Fungu la 22. Benaya mwana wa Yehoyada alifanya mambo haya, akajipatia jina miongoni mwa wale mashujaa watatu. Unaona wanatajwa, listi ya 30 inashuka, wanakuwa watatu watatu, waliofanya vitu vikubwa. Unanitazama kijana, Mungu amekuumba, unaweza ukafanya mambo makubwa kama ukimtegemea Mungu. Achana na stori za dunia za kusema wewe mwenyewe, kujitazama mwenyewe. Ni kweli ni vizuri kuwa na self esteem nzuri, lakini ijengwe katika neno, ijengwe kwa Mungu. Fungu la 23. Basi akawa mashuhuri kati ya wale mashujaa 30, ingawa hakuwa kama wale mashujaa watatu. Na Daudi akampa cheo cha mkuu wa walinzi wake binafsi. Daudi akamwambia, wewe ndio utakuwa mkuu wa walinzi wangu, maana jamaa lina uwezo mkubwa. Usiishie hapo. Fungu la 24. Fungu la 24. Hapa ndipo na mimi jina langu lilitokea la anayenizaa, lilitoka hapo hapo kwa ndugu wa Yoabu, ambao Wapare walivyolisikia lile neno wakalibadilisha kidogo matamshi, lakini utalisikia leo. Anaitwa Asaheli, ndugu ya Yoabu. Alikuwa miongoni mwa mashujaa 30. Mashujaa wengine wa Daudi walikuwa Elnaan mwana wa Dodo wa Bethlehemu. Wote wanatajwa hawa majamaa, yalikuwa ya mashujaa, majamaa makubwa. Biblia inatuonyesha katika Samueli wa pili sura ya 23, tunaona wakitajwa hawa jamaa wote. Sasa sikiliza, tuende vizuri sasa. Hawa hawakuwa wanajeshi wa kawaida walioajiriwa kwa ajili ya kampeni au kuandikishwa kwa lazima. Hawa walikuwa watu ambao walikuwa wamechagua kumfuata Daudi mara nyingi na kwa gharama kubwa za kibinafsi. Yaani wanampenda kutoka moyoni. Wengine hapa ni ndugu zake. Kwa mfano ukisikia mwana wa Seruya anatajwa hapa, Seruya inasemekana alikuwa ni dada wa Daudi. Kwa hiyo Yoabu ambaye ni mkuu wa jeshi anazaliwa na dada yake na Daudi. Na unakuta wengine wote ni familia moja, lakini hii familia ya Daudi karibia wote jamaa walikuwa ni mashujaa wote. Kwa hiyo ni watu ambao wanampenda Daudi kutoka moyoni. Kuna wengine walihatarisha maisha yao. Sikiliza unanitazama sasa. Kuna watu wanakupenda kwa sababu ya kile ulichonacho. Yaani siku kikiondoka hawakupendi tena. Kiongozi unanisikiliza, uko serikalini, uko shirika binafsi, wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni nani katika shirika lolote. Nataka nikwambie baadhi ya marafiki wanaokuzunguka si kwamba wanakupenda, ila ni kwa sababu wanafaidi. Siku faida ikiisha, utajua marafiki zako halisi ni akina nani. Wako watu ambao watabaki na wewe siku zote, lakini kuna watu ambao idadi kubwa wataondoka. Hawa jamaa ambao tunaongea habari zao hawa walimpenda Daudi kwa sababu wanamjua Daudi tangu akiwa hana chochote, lakini urafiki umeendelea. Rafiki ambaye amekuwa na wewe wakati ukiwa wewe huna chochote, ameendelea kuwa na wewe, ndiye rafiki wa kweli. Japo maadamu ni binadamu, rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Huyu ndio wa kumzingatia. Hebu sikia kidogo. Wengine walikuwa wamekuja kwake alipokuwa mkimbizi asiye na chochote. Wengine walikuwa wameapa utii licha ya hatari. Wengine walikuwa wamejithibitisha wenyewe kupitia matendo ya ushujaa ambayo yalikaribia kuwa kama hadithi za kutungwa. Ukiambiwa kuna jamaa mmoja ambaye ameua watu 300 kwa mkuki, si unaweza ukaona kabisa kwamba hii kitu ni ya kweli hii. Nikutajie tu wachache ujue sifa zao. Tumewasoma wengi lakini wachache tu, kabla tujafika mwishoni mwa somo uweze kujua kwa nini Daudi anasema bora kumtegemea Mungu. Abishai. Abishai alikuwa na sifa ya wapili asiyetetereka. Ukisema kwamba Abishai alikuwa hatetereki, Abishai nimekuambia alikuwa ni mwana wa Seruya. Huyu ni yule ambaye aliua watu 300. Lakini zaidi ya idadi, Abishai anawakilisha kitu zaidi ya uaminifu usiotikisika. Alikuwa tayari kumuua Sauli wakati Daudi hakutaka. Angeingia vitani kabla wengine. Ulikuwa unajua sifa za Abishai? Huyo ndiye yule jamaa ambaye wakati Daudi yuko kwenye pango akamuona Sauli yuko pale amelala, akamwambia Daudi, leo ndio siku Mungu amekupatia adui yako. Akasema niache nimalizane naye. Lakini Daudi akamwambia hapana. Ni Abishai. Anampenda Daudi kutoka moyoni. Alikuwa jasiri aliyejitolea na anayetegemewa kabisa. Kwa Daudi, Abishai hakuwa jenerali wa kawaida, alikuwa kielelezo cha nguvu ambayo isingemwangusha kamwe. Unajua kuna wale watu ambao unakuwa nao kwenye maisha yako ambao unasema fulani akiwepo najua hawezi kuniangusha. Hata mimi ninayeongea na wewe nina watu ambao ninajua kabisa, yani at any cost hao watu hawezi kuniangusha. Lakini Daudi anasema hao watu wako Mmbaga ulionao ni heri kumkimbilia Mungu. Hao marafiki Mungu anatupatia, lakini mwisho ujue kwamba Mungu ndiye final. Kuna bwana mmoja anaitwa Shama. Shama ni chuma kingine. Yeye ikitokea hatari yoyote anakuwa wa mwisho kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Hakimbii. Watu wote watakimbia, lakini Shama atakuwa pale pale. Wanasema yeye asingelikimbia. Kulingana na Samueli wa pili 23 fungu la 11 mpaka 12, wakati jeshi la Israeli lilikuwa likirudi nyuma mbele ya Wafilisti, Shama akasimama katikati ya ule uwanja akauokoa umati wa Israeli, akawapiga Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Ni ndume hiyo. Shama alikuwa haogopi idadi ya watu. Yaani usimtishie Shama ukamwambia wako watu wangapi, si wanatisha. Jamani, nakwambia hapana. Huyu ndiye kati ya mashujaa wa Daudi. Na Daudi anapowatazama wote hawa anasema heri kumtegemea Bwana. Shama alikuwa na nguvu ambayo si ya kawaida. Hey. Sikia. Kwenye kitabu cha, utasoma tu kwa muda wako wewe mwenyewe, najaribu kuangalia, utasoma kwa muda wako Samueli ile ya Samueli wa pili 23, utasoma kwa muda wako, alafu soma sura ile yote, lakini kuna sentensi natamani uisikie. Uisikie sentensi hii. Shama alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri. Alikuwa na ujuzi mkubwa sana wa kupambana. Alikuwa haogopi. Yeye wakati watu wote wanakimbia, Biblia inasema kwamba yeye peke yake alikuwa na uwezo wa kusimama. Na alikuwa anakataa kuondoka. Alisimama imara. Hata alipoambiwa ondoka, Shama alikataa kuondolewa. Katika kukataa huko, jambo la kushangaza lilitokea. Mungu alitenda kupitia yeye kufanikisha kile kilichoonekana kuwa hakiwezekani. Hadithi ya Shama kwa kweli, hadithi ya Shama inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwatumia watu ambao hatukuwatarajia. Na wakati mwingine inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda miujiza kwa kutumia mtu mmoja. Sikia, Benaya. Benaya alikuwa ni jasiri sana. Biblia inasema kuhusu Benaya. Benaya alikuwa ni kati ya wale watu ambao yeye ushujaa wake ilikuwa ni kazi ya kuongeza mipaka ya utawala wa Daudi. Ndiyo alivyokuwa yeye Benaya. Benaya akiamua leo tunaenda kukamata eneo hili na linakamatwa kweli kweli. Hebu nikwambie, umewahi kuona rafiki ambaye anapenda mafanikio yako? Yeye anapenda kila wakati uweze kufanikiwa na kuongezeka. Mungu akupatie rafiki kama huyu wako. Akiona biashara yako inaenda vizuri, anafurahi, anakuambia kuna pale, kuna pale, kuna pale. Hawa marafiki alikuwa ni aina ya Benaya. Maandiko yanarekodi kwamba aliwapiga watu wawili wa Moabu, watu hatari sana wakati huo. Tena akashuka akamuua simba katikati ya shimo. Tumesoma habari zake. Benaya alikuwa akifanya kazi kutokana na aina fulani ya ujasiri mkuu katika uwezo wake mwenyewe. Baadaye alikuwa mkuu wa walinzi wa Daudi, nafasi kuu ya kuaminiwa. Kwa nini Daudi ampe ulinzi? Ni kwa sababu anajua Benaya ananipenda, anataka niendelee kufanikiwa. Kwa hiyo sioni kama kuna siku atanigeuka huyu. Ni wale watu ambao akipata kitu kizuri lazima anakuambia. Umewahi kuwa na rafiki ambaye anakutumia hela bila kumuomba? Yaani hujamuomba, unashangaa tu anakuambia bwana, hiyo endelea kufurahia. Umewahi kuona rafiki ambaye anakununulia kitu mpaka unashangaa, wewe je, anakuambia wewe endelea kwanza. Nakwambia kitu ambacho nimekipitia kwenye maisha yangu.
Yaani kuna saa mtu anakutendea kitu mpaka unashangaa, unasema hivi vipi? Ni aina ya kina Benaya. Asaheli alikuwa anajulikana kwa spidi, anakimbia. Huyu jamaa alikuwa anakimbia kweli kweli. Kwa hiyo kama kuna jambo la kukimbia, Asaheli atafanya. Elhanani aliyemuua ndugu yake Goliath na wengine wengi, jamaa aliweza kuua mpaka majiant. Hao ndio watu ambao tunaongelea wamemzunguka Daudi. Kila mmoja alikuwa na sifa, kila mmoja alikuwa amejithibitisha, na kila mmoja aliwakilisha sehemu ya usalama wa Daudi aliyohisi alipotafakari ufalme wake. Hebu tuangalie kidogo saikolojia inayoonekana hapa ya nguvu inayoonekana, ili tuelewe kwamba ubongo wetu unachezewa wapi. Bongo zetu zimeundwa na uwezo maalum wa kujibu vitisho vinavyoonekana dhahiri na faida zinazoonekana dhahiri. Ndivyo tulivyo, ubongo wetu ndivyo ulivyo. Ukiona kitisho, ubongo unakuambia jihami, unakutengenezea mazingira. Ukiona kitu kina faida, ubongo unakupa motisha ya kufanya kazi kwa ajili ya kile kitu. Wanaofanya kazi, motisha ni mshahara. Hivyo ndivyo ubongo ulivyo. Ninapoona wanajeshi wamepangwa, ninapoweza kuwahesabu, ninapoweza kuwatazama wakifanya mazoezi na kuona nguvu zao waziwazi, kitu fulani katika mfumo wangu wa neva kinaongea, najisikia salama zaidi. Sasa turudi katika hali yetu ya kawaida sasa ya siku zote. Napoona akaunti yangu ina pesa, napoona magari yangu yamepaki, napoona nyumba nzuri, najisikia nina amani. Ni uongo wa kisaikolojia. Amani yako haitokani na vitu. Bongo zetu zina uwezo wa asili wa kutambua na kushughulikia haraka vitisho vilivyo dhahiri pamoja na fursa zilizo wazi. Yaani pakitokea kitu ambacho ni kitisho kiko waziwazi, ubongo unakufundisha kushughulikia haraka sana. Lakini ubongo wako haujui kwamba kuna bakteria usiowaona wanaweza kukuletea magonjwa na usiwe na habari. Sasa kuna siri hii. Hakuna kiasi cha vitu au data ambacho huondoa kikamilifu kutokuwa na uhakika. Daima kuna kigezo kilichofichwa. Daima kuna tishio ambalo sikulitambua. Yaani hakuna siku utatosheka. Bill Gates anatafuta hela, Dangote anatafuta hela. Unajiuliza, hawa watu hawatosheki? Hakuna siku inatosha. Yaani hapo ulipo kuna mtu ana pesa kuliko wewe, ana mshahara mkubwa kuliko, unasema nikipata hela kama fulani nitafurahia sana, nitafanya hiki na hiki. Nikwambie, siku ukipata hizo hela kuna mahitaji yataongezeka tena. Kwa hiyo hakuna siku inatosheka. Jifunze kumtumaini Mungu wakati wote. Na kwa sababu hiyo mimi binafsi, binadamu kama wewe, najikuta nimekwama kwenye kile wataalamu wa saikolojia hukiita udanganyifu wa udhibiti, imani potofu, kuwa nikijitahidi na kufuatilia kujua na uhakiki wa kila kitu, ninaweza kuondoa kabisa uwezekano wa mambo kwenda kinyume. Nataka nikuambie, hata kama upewe kiasi gani cha pesa leo, ikiwa hujui kuna kitu ambacho kimejificha, ikiwa hujui namna ya kumtumaini Mungu kwa kila kitu, utaingia hasara kama Daudi ya watu 70,000 waliokufa kwa kosa moja la Daudi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 25 na 29 kuna maneno haya: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Je, maisha hayazidi chakula na mwili hauzidi mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi hamzidi hao thamani? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvishwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Yesu anachosema ni, Yesu hasemi tusifanye kazi, lakini anasema tusipate msongo kwa sababu ya mavazi. Usipate msongo kwa sababu ya mwili. Utunze mwili wako, lakini lazima mwili wako ufundishe ya kwamba Mungu ndiye wa kutegemewa. Wale ambao mmetazama sana vipindi hivi, nimekuwa nikikazia sana hoja ya kufunga.
Nikasema kwamba hivi umewahi kujaribu kufunga kwenye maisha yako? Kwa nini? Kufunga kuna faida nyingi nyingi sana, siwezi kusema zote leo. Hii leo tu nimeongea tu kwa hili. Kufunga pia kuna uambia mwili wako hunitawali, kwamba kuna aliye mkuu kuliko wewe mwili. Kwa hiyo leo nimeamua sikupi chakula, ninaongea na yeye. Daudi alifanya kosa kidogo tu kulisha ile hamu yake, hisia zake za kwamba akiwa na jeshi kubwa anauweza. Na shetani alijua huo udhaifu. Siku zote Daudi anapambana akimtegemea Mungu. Siku alipopigana na Goliath, Daudi hakuwa na jeshi lolote. Kwanza watu wote walikuwa kinyume na yeye, jumlisha na kaka yake mwenyewe Eliab. Alimuuliza kondoo umewacha na nani? Jumlisha mfalme mwenyewe Sauli alikuwa kinyume naye, akamwambia wewe ni kijana mdogo, huwezi kupambana na huyu. Hii inatuambia kwamba maisha yetu ya kiroho, uzoefu tuliopitia hauwezi kugarantii kwamba utakuwa hivyo siku zote. Lazima kila wakati uunganike na Mungu ili kupata nguvu ya kiroho. Alipata ushindi kwa Goliath, lakini hapa Daudi anaingia kwenye mtego mkubwa sasa. Mtego ni upi sasa? Mambo ya Nyakati ya Kwanza 21 fungu la kwanza mpaka la pili. Utasoma kwa muda wako, mimi nitasoma baadhi ya mafungu, lakini unasoma ile sura yote imalize. Fungu la kwanza anasema, nasoma Kiswahili cha kisasa. Shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli. Chunga sana maneno, akajitokeza kuwataabisha Waisraeli. Akamshawishi Daudi awahesabu watu. Hivyo Daudi akamwambia Yoabu na wale wa makamanda wake, nendeni mkawahesabu Waisraeli kutoka Beersheba mpaka Dani, nileteeni ripoti ili nijue idadi yao. Ndio maana mwanzoni nilisema kuhesabu hakukuwa tatizo, tatizo nia. Mnakumbuka niliwaambieni kwamba kuna somo linakuja mbele la kwa nini baadhi ya watu wanatoa sadaka na hawafanikiwi. Ni kwa sababu kinachohukumiwa ni nia. Lengo lako ni nini? Hapo ndipo ishu. Daudi, unawahesabu watu ili wapatie chakula au nini? Lengo ni nini? Kumbuka shetani ndiye amemchochea. Shetani akikuchochea kufanya jambo lolote, ujue lina faida kwake. Lolote lina faida kwake. Twende fungu la 3. Lakini Yoabu akasema, Mwenyezi Mungu awaongeze Waisraeli mara 100 kuliko walivyo sasa. Bwana wangu mfalme, kwani hawa wote si watumishi wako? Kwa nini basi unataka kufanya jambo ambalo litawatia Waisraeli katika hatia? Anayeongea hapa ni Yoabu. Yoabu anamuonya mfalme. Yoabu anaongea neno la maonyo ya kimungu. Anamwambia hiki unachotaka kufanya, lengo lako ni nini? Mbona unawaingiza watu kwenye shida? Unajua sisi wazazi kuna wakati tumefanya makosa ambayo yamewaingiza watoto wetu katika shida, katika hatia. Biblia inasema shetani, Kiswahili cha kizamani kimetumia neno hili, basi shetani akasimama ili kupingana na Israeli. Kwa kumbe lengo la shetani lilikuwa ni kupingana na Israeli. Kwa kuna kitu shetani anaweza akafanya kwako kukushawishi, kinaonekana kama kizuri, lakini lengo ni ili apingane na wewe. Nimesema sio kwa sababu kitendo cha kuhesabu ni cha kishetani kwa asili yake, bali kwa sababu katika wakati huu kwa mfalme huyu kiliwakilisha kugeuka kutoka kwenye tumaini na kuelekea kwenye utegemezi wa vitu. Nakumbuka stori Yesu alisimulia ya mtu mmoja ambaye alivuna mashamba yake, akaweka vitu ghalani mwake. Alipoweka tu vitu ghalani mwake, akasema, nafsi yangu sasa kula, furahia. Anasema usiku ule ule waliuchukua roho yake. Ni mara ngapi wewe unayenitazama sasa hivi, unayenitazama hapa, umeweka tumaini lako kwa watu? Mjomba, shangazi, baba, baba mkubwa. Mara ngapi pale kazini kwako uliweka tumaini lako kwa sababu kiongozi aliyeko pale ni mtu ambaye ni wa kwako, ukaacha kuweka tumaini kwa Mungu? Mara ngapi umeweka tumaini lako kwa mali, kwa kosa la kuhesabu Waisraeli wakafa watu ambao walikuwa hawana hatia? Nikusimulie kidogo tunapokaribia kumaliza, ili nao uanze kuingia kwenye toba. Kumbe wakati mwingine mali zako kuna saa zilipukutika, biashara ilikufa, sio kwa sababu kuna wachawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Ulifikia kiburi cha kutegemea mali zako. Ulifikia kiburi cha kuona kama vile zile mali ndio zinakusaidia, zinakufanya uishi. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mimi naongea hivi, lakini Roho Mtakatifu anakusemesha kitu. Ni wakati wa kutubu. Tunapotoa zaka na sadaka na kusaidia maskini na kuunga mkono kazi ya Mungu, sio kwa lengo la kujionyesha watu watuone, lakini moja ya sababu ni kumwambia Mungu, sitegemei hizi mali zangu, ni zako wewe. Umenipa neema tu ya kupata mshahara. Na kuna wakati utapata jaribu kama la yule mwanamke ambaye aliambiwa na Eliya, nipikie mimi nile. Kuna saa jaribu litakuja mbele yako kuchagua kukidhi mahitaji yako au kazi ya Mungu au maskini au yatima au wajane. Kuna saa. Unajua kosa la Daudi hili alilofanya, akatumiwa nabii kwa sababu lilileta madhara makubwa sana. Nabii akamwambia, nenda ukamwambie Daudi alichofanya ni kosa kubwa. Na kusomea tu kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza 21 fungu la 11 hadi 12. Nabii akamwambia Daudi, kwa kosa ulilofanya basi ujichagulie au miaka 3 ya njaa au miezi 3 ya kuangamizwa mbele ya adui zako, wakati upanga wa adui zako unapokupata, au siku 3 za upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, malaika wa Bwana akiharibu katika mipaka yako yote ya Israeli. Basi sasa angalia, ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Fungu la 13. Daudi akamjibu Gadi, nimeingia katika mashaka makubwa, lakini afadhali niadhibiwe na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ana huruma sana, ila nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Umeona kwamba dhambi yake ina matokeo, lakini matokeo ya nini? Sikia kidogo. Matokeo ya kupunguza kile alichokuwa anakitegemea. Si ulikuwa unategemea idadi ya watu watakufa sasa. Ulikuwa unategemea hiyo biashara yako, utaingia hasara. Biblia inasema watu wakaanza kufa. Rekodi inaonyesha karibu watu 70,000. Daudi aliumia mpaka akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, mbona kondoo wanakufa wasio na hatia? Hiyo ndio tegemezi lako. Hata wewe kuna saa mifugo yako inakufa isiyo na hatia kwa sababu yako wewe. Mali zinapukutika. Ukiingia hasara wewe katika kampuni yako, kuna watu ambao hawatafanya kazi, wataachishwa kazi kwa sababu umeingia hasara, wanaumia wasio na sababu. Tubu, rudi, mrudie Bwana. Daudi alipoamua kupigwa na Bwana, anasema kwa sababu Bwana huwa ana huruma. Ndipo siku ile Daudi akakimbia moja kwa moja, akaenda mpaka uwanja wa Arauna. Stori hii mnaijua sana, sina haja ya kuisoma leo. Akafika pale, katika macho ya kiroho Daudi akafunguliwa, akamwona malaika anayechapa, kumbe yupo katika uwanja wa Arauna. Kila pigo lina senta yake. Majeshi ya Marekani yanapoenda kupiga yana maeneo ambayo yanafikia, yakifika hapa ndipo yanapiga. Kila shambulio katika maisha yako lina eneo. Usipojua eneo, unaweza ukajikuta unapiga maeneo ambayo sio. Daudi alipofunguliwa macho akajua ni katika kiwanja cha Arauna. Arauna alikuwa yuko pale kwenye kiwanja chake, alikuwa hajui kwamba malaika kumbe anapigia kutokea kwake, hana habari, maisha yanaendelea kama kawaida. Mwombe Mungu akufungulie macho ya kiroho, ujue shambulio linatoka wapi, ujue chanzo cha tatizo. Kosa kubwa, tunatafuta sana mchungaji atusaidie badala ya kutafuta sisi wenyewe. Daudi aliomba akamwambia Mungu, yatosha. Alipomwona yule malaika, ni Daudi peke yake aliyemwona, hata Arauna hakumwona. Daudi akajua hapa ndipo pa kufanyia kazi. Tunapoelekea kufunga, kuna mambo mawili au matatu nataka uyaelewe. Utasoma kwa muda wako uone Daudi alichokifanya. Cha kwanza, Daudi akatoa sadaka katika kiwanja cha Arauna. Sadaka ya kwanza aliyokuwa ameitoa Daudi inaitwa sadaka ya amani.
Ndiyo sadaka ambayo Daudi alipohitaji kuitoa, Arauna akamwambia mfalme, nitakupatia kiwanja utoe sadaka bure, nitakupatia kuni na wanyama. Daudi akamwambia Arauna, siwezi kumtolea Mungu sadaka isiyo na gharama. Kwa lugha nyingine, Arauna, hujui kinachoendelea. Nimewaonya mashemasi sana, nikamwambia mashemasi, zile sadaka zinazotolewa msiibe. Hujui watu wana nini na Mungu wao. Zingine watu ni mikosi wanasitisha, unabeba ukiiba. Hakuna mtu aliyeiba sadaka akabaki kama alivyo, hayupo. Daudi akalipa. Alipolipa, Biblia inasema Mungu akashusha moto ukachoma ile sadaka. Ilikuwa ni ishara ya kukubaliwa. Hata kuni za Daudi alizoleta pale hakutumia kiberiti chake, ni Mungu alishusha moto. Nami nakuambia leo unanitazama, Mungu aikubali sadaka yako. Akatoa sadaka ya pili. Soma kile kisa. Sadaka ya pili Daudi aliitoa baada ya kuona sadaka yake imekubaliwa, akatoa sadaka ya pili ya kumshukuru Mungu. Ndipo kesi ilipoisha. Sijui wokovu ni kwa damu ya Yesu peke yake, lakini kuna mambo itatubidi tuyatende hapa duniani ili kubonyeza bunduki yetu ili risasi itoke. Mtu asije akachukulia haya matendo ya ibada kama matendo ya kawaida, ni matendo ya kiroho. Kwenda kanisani ni tendo la kiroho, kusoma Biblia ni tendo la kiroho, kusaidia maskini ni tendo la kiroho, kwenda kanisani kufagia, kuchangia viti kanisani ni tendo la kiroho, kusaidia majengo ni tendo la kiroho. Usije ukafanya tendo lolote kanisani nje ya wazo la ibada, utakuwa umekosea. Mkiambiwa leo njoni mkafanye usafi, usiende kufanya usafi kwa vile aliyetangaza tangazo ni rafiki yako. Nenda kufanya usafi kanisani kwa sababu ni sehemu ya ibada yako kwa Mungu. Unapotoa sadaka, usitoe sadaka kama amri ya ndani tu kwamba tumeamriwa tutoe sadaka. Toa sadaka kama sehemu ya kumwambia Mungu asante kwa uhai, asante kwa kumfaulisha mtoto wangu mtihani. Sadaka ni ibada. Siku ile sikutarajia Daudi angetoa sadaka mbili. Mungu atusaidie sana. Tunapokwenda kuomba sasa, ondoa tumaini lako kwa mali, ondoa tumaini lako kwa cheo, ondoa tumaini lako kwa nafasi uliopewa na rais, ondoa tumaini lako kwa watu wanaokuzunguka, ondoa tumaini lako kwa kiti unachokikalia kama cheo ulichonacho, haijalishi wewe ni nani. Ondoa tumaini lako kwa hivyo vitu hivyo, peleka tumaini lako kwa Mungu. Mungu akufungulie macho uone makosa uliyoyafanya huko nyuma ambayo yalisababisha cheo kuondoka, ambayo yalisababisha mali kuondoka, ambayo yalisababisha ukapata maumivu, ili unapotubu urudi katika mstari. Na kuachia dakika moja, ongea na Mungu. Tulia hapo hapo ulipo, kwa mazingira uliopo. Hata kama unanisikiliza ukiwa kwenye gari, ni muda wa kuomba. Sio lazima ufumbe macho, unaweza ukanyamaza tu hapo, sema na Mungu ndani ya moyo dakika moja. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Muombe Mungu akufungue macho ya rohoni ukaone adui amekushambulia wapi, kwa sababu tu ulitegemea vitu. Kumtegemea Mungu ni zaidi ya silaha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye amefuatilia kipindi cha siku hii ya leo. Leo ni siku ya kurejeshewa. Leo ni siku ya kurudishiwa vilivyopotea, ambavyo vilipotea kwa sababu aliweka tumaini kwa vitu, akaweka tumaini kwa watu. Kwa vile leo mtoto wako anakuja kwa toba ya dhati na ya kweli, kama Daudi, unapomsamehe ukaamuru malaika asiendelee tena kuharibu vitu, kwa kuwa wewe ni Mungu unayemhurumia mtoto wako. Naomba kwa ajili ya biashara inayotetereka. Naomba kwa ajili ya ajira ambayo inakaribia kuisha. Naomba kwa ajili ya zile ambazo hata ziliisha zikapotea, kwa neema yako zikarudi tena kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya uponyaji unaoendelea sasa. Kuna watu wanaangalia kipindi hiki Asante maana unawagusa na kuwapatia uponyaji, unarejesha afya zao, maana walitegemea miili yao na nguvu zao. Warejeshe tena, maana wametubu na kurudi. Shetani aliwachukua mbali, sasa wanarudi. Asante Mungu, maana unakwenda kutenda kuliko tulivyoomba. Asante kwa ajili ya maombi yaliyotumwa kwa njia ya message. Asante kwa ajili ya maombi ambayo yametumwa kwa njia ya kuchat kwenye YouTube channel. Asante kwa ajili ya maombi yote ambayo watoto wako wameyatuma kwa njia ya television, Hope Channel. Maombi yote tunaleta katika mikono yako, ukawashangaze kwa kuwajibu kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.